Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Jina lako nani?
Zefania Nestori.
Zefania Nestori.
Ndio.
Ulikuwa unatazama kwa YouTube?
Tulikuwa kwenye YouTube. Basi ndio tukachukua uamuzi wa kuchukua hatua ya kuja huku.
I say.
Basi tukaja na mama yetu, ndio sana sana yeye anauma kwenye matoso za miguu.
Okay.
Hawezi kutembea, hana nguvu za kukimbia. Tunamshukuru Mungu tokea jana ametembea na sasa hivi anamshukuru Mungu, amekuja akiwa na furaha kubwa.
Tulimfanyia maombi jana kule kwenye kanisa letu la Bunazi.
Kuna ushuhuda mwingine ambao anapaswa kutoa. Kuna mdogo wangu huyu.
Yeah.
Kama ulimwangalia jana alikuwa amevimba huu ubavu. Upande huu shavu lote lilikuwa limevimba kwa sababu ya jino. Na akawa anatutolea ushuhuda anasema, nashangaa nimetaja mama yangu na mke wa kaka yangu, lakini bado sijajitaja mimi mwenyewe kwamba naumwa shavu. Anamshukuru Mungu sasa naye amepata.
Amepona.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Daniel Simeon.
Unaitwa?
Daniel Simeon.
Daniel Simeon. Na wewe umepokea muujiza jana?
Jana nimepokea miujiza. Mpaka sasa hivi siamini, nikashiriki kidogo nataka niwasimulie. Kwa siku gesi pale nyumbani lilipuka. Kwa kweli mama alishindwa kukimbia. Yaani tulitafuta kila njia kumtoa mama, alikuwa amekaa kama alivyokuwa. Ila sasa jana nashangaa mama ameombewa kaza kukimbia sijui nini. Hata sikuamini kabisa, mpaka sasa imebidi tuashe tena leo gari tukutafute tuje tutoe shukrani.
I say. Sikiliza, maombi yalifanyika jana Bunazi, mama alikuwa anapiga mbio kule jana, watoto wake wanashangaa kwa namna ya ajabu sana. Jamani, watu wanatoka Musoma wanapokea bure. Wewe umekaa kupiga kelele tu mchungaji Robert, utapata shida kweli mwaka huu. Utapata shida, utapata tabu kweli, kwa sababu Mungu anafanya kazi na mtumishi wake. Na sasa tumetoka kwenye mawazo ya kuwaza Karagwe na Bukoba, tunawaza taifa, tunawaza dunia. Na dunia inadhihirika wazi. Watu wanapona. Sikiliza, hatukumpa maji huyu, tulikupa maji usikutue.
Hapana.
Tulikupa mafuta.
Yaani hii nimeshangaa kwa sababu kuna mchungaji, sio mchungaji ajiita nabii. Alikuja Musoma. Alinunulisha tu chumvi ya 500 kwa 10,000, karamu ya 100 kwa 5,000. Alikuwa anauza maji yale ya 500 10,000, watu wakanywa we. Ila Mungu bana mfichi mnafiki. Kwa siku huyo nabii alikuwa anahutubia pale, alikuwa na mkutano pale Mkendo. Akasema leo niko hapa ninafundisha neno la Mungu. Kitu chochote kitachotokea hapa na kiroga hiki kitarudia. Bahati mbaya, bahati nzuri mvua ilianza kunyesha. Ilianza kunyesha, akasema kwa kuwa na sijajiandaa, lakini ninasema hii mvua haitonyesha Musoma mpaka naondoka. Sasa Mungu alipokuwa mfichi mnafiki, haikupita siku, kesho yake mvua ilinyesha kubwa mpaka mkutano. Yaani
Bwana ana stori za ajabu kweli.
nilishinda tu kumfuata kwa sababu alikuwa na bodyguard, akamwambia ndugu.
Angalia, wanakula chumvi. Mlinunua chumvi?
Mchungaji, kwa kweli kusema ukweli watu kule wanaibiwa. Mimi napaswa nikwambie ukweli huo. Kwa sababu gani? Kitu ambacho nataka kutoa ushuhuda, mimi nilikuwepo huyu anayemshuhudia huyu mchungaji. Huyu mchungaji walikuja wakaimba waimbaji wake. Lakini wakati wanaimba wale waimbaji, wale tuseme ile cabinet yake ile tu yenyewe tu peke yake. Kuna watu walikuwa wamefunga kwenye vichwa vyao ile wanaita nini, wanaita malani ya wale wapiga ramli meupe meupe hivi na kama meno meno hivi. Sijui ndio wanaita nini.
Okay, wamefunga kichwani.
Ya wamefunga kichwani wasichana, wamesuka nywele lakini wamefunga yale manani mle kwenye kichwa. Sasa nikawa najiuliza kwamba kuna nini? Basi ikasema sasa nafuatilia. Nikaenda nikakaa nyuma ya madhabahu yake, kwa sasa ametengeneza jukwaa hivi. Sasa nikakaa kwa nyuma yake. Yule bwana akasema sasa nataka line ya kwanza ni watu wanahitaji kubeba mimba, line ya pili wanahitaji wanaume, line ya tatu wanahitaji kuombewa kwa ajili ya magonjwa, line sasa akazipanga line karibu kama tuseme kama 7 hivi. So akasema kila line ilikuwa na watu kama 200 300 hivi.
Akasema sasa nahitaji kila laini inyoshe mkono. Nyie nahitaji mnyoshe mkono wa chupa. Muwe na chupa. Chupa moja ilikuwa na shilingi 10,000. Ya Afrita ya maji ile kale kachupa kale kadogo kale.
Dasani.
Anasema shilingi 10,000. Alafu wanasema line ya pili na nyinyi maji ina stick, wanaziita stick, ziko zina black na white na blue na tofauti tofauti rangi. Hapa nahitaji rangi fulani, hapa nahitaji rangi fulani, rangi fulani, wote shilingi 10,000 10,000. Umeelewa mchungaji? Hizo wananunua nje pale, kulikopo mahema kule wananunua. So wakimaliza pale, wale wanaohitaji habari ya elimu na kazi wananunua kalamu. Kalamu moja ya biki ya kawaida kama hii inanunuliwa shilingi 10,000. Ya, nimeshuhudia mimi mwenyewe, si kwamba nawaambia watu ambao wanafahamu Musoma au wanafahamu Mwanza, huyu bwana anahubiri. Ni kijana mdogo tu, ni kijana mdogo. Anahubiri kwa kutumia hivyo. Sasa kitu kuja kunishangaza, kitu cha pili, baada ya kununua hivyo vitu, sio kwamba hapo wamemaliza sadaka. Umeelewa mchungaji? Dakika ya mwisho akasema sasa toeni sadaka. Wakapita wale wahudumu wale washanga wale wakapita tena, wanazunguka kwa waumini mle, wanazunguka wanachukua sadaka ikijaa, analeta kikapu chake na mwaka kwenye taksi. Alikuwa na kagari ka taksi wamekaweka pale kwa nyuma. Kuna driver peke yake. Driver yule alijaza taksi ile, pesa zikaanza kuonekana kwenye vioo kwa nyuma, kwa siti za abiria. Siti za abiria zote zikajaa. Baadaye zikaanza kudondoka kwa siti ya abiria huyu wa pili hapo karibu na driver, zikajaa. Ili kuweka gia, kutoa clutch na kuweka gia, mpaka alisukuma kwanza noti ili aone jinsi ya kuweza kusukuma. Alichukua hela nyingi sana. So nikasema huyu ni mwizi. Nilienda nikamwambia mama, akamwambia yule mchungaji ni mwizi, sio kwamba ni mchungaji kuja kuhubiri. Sasa dakika ya mwisho, point ya mwisho, yeye anasimama madhabahuni, hajahubiri habari ya Injili. Hapana, alikuja anasimama ndio anapanga hizo safu, baada ya safu anaanza kuombea. Wote akisema kwa jina la Yesu nendeni, kwa jina la Yesu nendeni, kwa jina la Yesu nendeni. Kapanda gari huyo akaondoka. Walichonufaika waumini wake ni kwaya, waliokuwa wamekuja pale walinufaika kwaya peke yake. Kwa kwenda kushukuru mchungaji, jana mimi nilikuwa nimekutegeshea naangalia sasa mchungaji kwamba sasa atakuja kufanya nini.
Say.
Ngoja tuangalie kama atakuwa kama yule au vipi. Unafika kwanza tukapewa injili kabla ya wewe kuja. Alafu lakini ulipokuja na wewe ukatupa neno ili tuamini, tutubu katika kweli, tupate kupata injili yako. Nakushukuru mchungaji.
Amen. Ukapokea muujiza bure.
Na
Ukapokea muujiza bure bila gharama, bila maji wala sabuni.
bila hatukupata, sikuchajiwa pesa yote ile. Mimi mchungaji nikwambia ukweli wenyewe, nitakuomba unisamee katika hili. Jana sijaja hata shilingi 100. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba ni wizi wa watu wale wanaokwenda kuiba tu.
Sawa sawa.
Wapo watu wengi sana wanahubiri kwa sikuja hata shilingi 100.
Sawa sawa.
Lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba sio pesa, bali ni katika kuhubiri Mungu ndiye anatenda muujiza.
Yes, yes.
Mungu akubariki sana.
Yes, yes. Bwana ametoa somo kali sana hapa. Mwenye masikio mwache kuibiwa na manabii hawa. Maana maombezi ya Mungu ni bure. Ukiona mtu anauza makorokoro, kimbia kabisa. Hakuna muujiza hapo, utaibiwa kabisa na utaongezewa magonjwa. Yale maji mnayokunywa na mafuta ni hatari kwa maisha yetu. Kimbia. Nabii wa kweli wa Mungu, maombezi ni. Lakini dalili ya pili, atakuhubiri injili ya kupeleka mbinguni. Ukiona hakuna injili, kuna makorokoro mengine tu, kimbia upesi. Hizo ndio dalili za manabii wa uongo. Mwenye masikio, jina lako nani?
Zefania ni story.
Zefania Nesore.
Ndio.
Ulikuwa unatazama kwa YouTube.
Tulikuwa kwenye YouTube. Basi ndio tukachukua uamuzi wa kuchukua hatua ya kuja huku.
I say.
Basi tukaja na mama yetu, ndio sana sana yeye anauma kwenye matosi za miguu, hawezi kutembea, hana nguvu za kukimbia.
Okay.
Tunamshukuru Mungu tokea jana ametembea na sasa hivi anamshukuru Mungu amekuja akiwa na furaha kubwa.
Tulimfanyia maombi jana kule kwenye kanisa letu la Bunazi.
Ya, kuna ushuhuda mwingine ambao napaswa kutoa. Kuna mdogo wangu huyu, kama ulimwangalia jana alikuwa amevimba huu ubavu, upande huu shavu lote lilikuwa limevimba kwa sababu ya jino.
Yeah. I say.
Na akawa anatutolea ushuhuda anasema Nashangaa nimetaja mama yangu na mke wa kaka yangu, lakini bado sijajitaja mimi mwenyewe kwamba naumwa shavu. Anamshukuru Mungu sasa na yeye amepata nafuu.
Amepona.
Yeah. Yeah.
Haleluya. Haleluya. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Daniel Simeon.
Unaitwa Daniel Simeon.
Daniel Simeon.
Na wewe umepokea muujiza jana.
Jana nimepokea miujiza mpaka sasa hivi siamini, nikashiriki kidogo, nataka niwasimulie. Kwa siku gesi pale nyumbani lilipuka. Kwa kweli mama alishindwa kukimbia. Yaani tulitafuta kila njia kumtoa mama, alikuwa amekaa kama alivyokuwa. Ila sasa jana nashangaa mama ameombewa kaza kukimbia sijui nini. Hata sikuamini kabisa, mpaka sasa imebidi tuwashe tena leo gari tukutafute tuje tutoe shukrani.
I say. Sikiliza, maombi yalifanyika jana Bunazi, mama alikuwa anapiga mbio kule jana, watoto wake wanashangaa kwa namna ya ajabu sana. Jamani, watu wanatoka Musoma wanapokea bure. Wewe umekaa kupiga kelele tu mchungaji Robert, utapata shida kweli mwaka huu. Utapata shida, utapata tabu kweli, kwa sababu Mungu anafanya kazi na mtumishi wake. Na sasa tumetoka kwenye mawazo ya kuwaza Karagwe na Bukoba, tunawaza taifa, tunawaza dunia. Na dunia inadhihirika wazi. Watu wanapona. Sikiliza, hatukumpa maji huyu, tulikupa maji usiku tuwe.
Hapana.
Tulikupa mafuta.
Yaani hii nimeshangaa kwa sababu kuna mchungaji, sio mchungaji ajiita nabii, alikuja Musoma. Alinunulisha tu chumvi ya 500 kwa 10,000, karamu ya 100 kwa 5,000. Alikuwa anauza maji yale ya 500 10,000, watu wakanywa we. Ila Mungu bana mfichi mnafiki. Kwa siku huyo nabii alikuwa anahutubia pale, alikuwa na mkutano pale Mkendo. Akasema leo niko hapa nina
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.